Wape hekima na uwezo wa kutenda mema yote kwa ajili ya ustawi wao na taifa la Tanzania. Utujalie kwa upendo wa dhati, umoja na mshikamano miongoni mwetu katika utekelezaji wa majukumu yetu yote. Utuepushe na vitendo vinavyoweza kusababisha kukosekana kwa haki katika kuwahudumia wananchi. Uwaepushe wananchi na vitendo vinavyoweza kuwasababisha mmomonyoko wa maadili ya jamii na kuvunjika kwa amani. Mungu, tunakuomba utujalie rehema na fadhili zako. Amen.
Baraza la madiwani wa wilaya ya Misungwi lililofanyika katika halmashauri ya wilaya hiyo kwa ajili ya kutathmini maendeleo ya robo ya mwaka. Baraza hili limehudhuriwa na TARURA, TANESCO na RUWASA. Katika baraza hili, mkuu wa wilaya ya Misungwi amewaomba wataalamu wa kilimo kujitokeza kwa wakati huu wa mvua ili kutoa elimu kwa jamii, na pia amewaasa madiwani kuhamasisha watu kujitokeza kupiga kura.
Ni wakati wetu wataalamu wa kilimo, kwa maana extension officers kule walipo, lakini waheshimiwa madiwani, nyinyi ndio mna watu kule sasa moja kwa moja. Ni wakati huu wataalamu mtuambie hizi mvua za mwaka huu zikoje, si ndio? Ili wananchi waendane na hali ya hewa iliyopo kwa msimu husika. Wasije wakalima mazao muda mrefu, kumbe mvua yetu ya wiki 2 inakata, biashara imekwisha, halafu hakuna matokeo yoyote. Hivyo wataalamu, ni jukumu letu sasa wataalamu wa kilimo kuanzia ngazi ya wilaya kwa maana ya halmashauri mpaka kule chini, lakini sio tu kwenda kuhamasisha watu walime waandae mashamba, kuwapa hali nzuri, sababu serikali imewekeza sana katika mamlaka ya hali ya hewa. Kama mnafuatilia miaka mitatu mingapi, mamlaka ya hali ya hewa serikali imewekeza, na utabiri wake asilimia kubwa unakuwa ni wenyewe, yaani zile errors ndogo ndogo zipo tu, lakini tuwashauri wananchi kulima kulingana na hali ya hewa ya msimu husika. La mwisho, ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi umeshaanza, kwa maana uchukuaji wa fomu unaendelea. Tulishafanya uandikishaji wa wananchi kwa maana madaftari ya wakazi. Tunalo jukumu la kuhakikisha waliojiandikisha tarehe 27 wanatoka kwenda kupiga kura, kwa sababu kujiandikisha ni jambo lingine, kutoka kwenda kupiga kura pia ni jambo lingine. Kwa hivyo nichukue fursa hii, ndugu zangu wana Misungwi wenzangu, tuhakikishe kwamba inapofika tarehe 27, na uzuri kampeni zitaanza, watu watajinadi na watasema kuwakaribisha wapiga kura wao tarehe husika waende, lakini na sisi tunalo jukumu la kuwahamasisha wananchi kushiriki uchaguzi huo ifikapo Novemba 27, kwa sababu uchaguzi huo ndio utatupa picha ya uchaguzi wa mwakani, si ndio ndugu zangu? Kwa hivyo tukahamasisha wananchi pamoja na kujiandikisha, basi wahakikishe wanakwenda kupiga kura ifikapo Novemba 27. Baada ya kusema hayo, mimi sina mengi nimesema leo. Kama nitakuwa nimesahau jambo, wanaweza wakakumbuka ambao wapo wakaandika kimemo kwa mwenyekiti wa kikao. Baada ya haya niliyozungumza, ninaomba udhuru, nina mgonjwa aliyomwacha Bugando asubuhi, nikamchukue nimrudishe. Asanteni sana.
Aidha, diwani wa kata ya Kijima ameiomba serikali kurekebisha barabara zinazoelekea katika hospitali ya wilaya Misungwi ili kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa wananchi.
Naitwa Mheshimiwa Kanzaga Ezekiel Katamki, mimi ni mheshimiwa diwani wa kata ya Kijima. Siku ya leo tumekuwepo na baraza la madiwani mahali hapa katika halmashauri ya wilaya Misungwi, lakini moja ya ajenda kubwa ambayo tumeweza kuizungumza ni kuhusiana na namna ambavyo serikali imetusaidia wanamisungwi kupata hospitali ya wilaya, na hospitali imeanza kufanya kazi baada ya kuwa imezinduliwa rasmi. Utumishi wetu katika halmashauri ya Misungwi umelenga zaidi katika kuwasaidia wananchi kupata huduma za afya zilizo bora. Sasa katika hospitali hiyo ya wilaya ya Misungwi leo tumeweza kuzungumza habari ya miundombinu kiasi ambayo bado haijakamilika, na likawa ni ombi letu kwa Mheshimiwa Rais, ombi letu kwa wizara kuhakikisha kwamba inatusaidia kuhakikisha kwamba ile hospitali inakamilika. Moja ya jambo ambalo halijakamilika mahali pale ni kwamba kuna njia barabara za kuingilia na kutokea katika majengo mbalimbali hazijakamilika, na sasa kupitia baraza leo tumeweza kuweka azimio la moja kwa moja kwamba tuombe serikali iweze kutusaidia kwa sababu miundombinu hiyo inahitaji access ya barabara katika kila jambo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameweza kutusaidia. Asante sana.
Amenunua makarabati karibia ya jengo lake lote.
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwa tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge, tuwakumbusha TARURA kwenye kata yako pale Usagara, ukizunguka hivi Nyashishi, kuna kijiji kinaitwa nikumbushe Wabebea, kinaungana na Mayorwa pale, barabara za TASAF zimepita pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mayorwa kuunganisha Nyashishi kuna kadaraja pale, ni changamoto kwa Mayorwa na kwenye kata yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe TARURA, endapo mbunge ataweka mzigo huo haraka sana ufike pale Mayorwa tuunganishe na Usagara. Asante sana.
Kufanikisha miradi yake kwenye huko, si ndio? Inawezekana upo mpango wa TARURA. Nikuombe meneja, kazi yako tumeiona. Utakapopanga tupangie ratiba, alafu nitakupa namba ya Mheshimiwa Mganyizi Shenani ili waheshimiwa madiwani hawa watembelee mmoja mmoja kwenye kata yake. Wako 27, si ndio waheshimiwa? Diwani aje ukae naye kwake kule kule kwenye kijiji akiwa na wenyeviti wake wa vijiji wapya, wakubaliane kwenye barabara hizi tano, walau kwenye mwaka wetu wa fedha tuanze na hii moja, kwa sababu tukisema hapa tujimwage na barabara 10 kwa bajeti hii ya TARURA ya haiwezi kutosha, si ndio waheshimiwa? Kwa mimi nashauri, na ukianza ziara hiyo, siku ya kwanza fanya kule Lubili, siku ya pili fanya Usagara.
Vilevile mkurugenzi kupitia taasisi ya WASH ametoa gari kwa DMO wa wilaya ya Misungwi ili kuendelea kurahisisha ufanyaji kazi. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.